Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia Nipe Tano kwenye radio na kwenye TV vile vile. Yes, online nayo tunaanza kuruka kule TBC online, nipo vile vile Gangana Info Channel. Asante kwenye TBC2 vile vile. Yes, ya kijanja zaidi. Na leo kuna mwamba leo wa TBC2 Shone Alifu utamuona hapo, kwa sababu hao wageni ambao wapo hapo wamewezeshwa kwa kiasi kikubwa sana na TBC2. E bana, karibuni sana.
Asante sana,
Asante sana.
Mko vizuri?
tuko vizuri kabisa.
Ya, tuko sawa.
Hawa ni waendesha baskeli. Hiyo inakuwa ni kwa hobi tu ama nyinyi ndo kazi yenu hiyo? Ni wanariadha hiyo, sijui tunaweka humo
Ya, sisi ni kama kazi yetu kuendesha baiskeli.
kazi yenu. Kwenye mpo kwenye la wanariadha.
Ya, sisi tupo kwenye baiskeli lakini hatuko kwenye riadha, kwa sababu ukisema tuko kwenye riadha maana yake ni mashindano.
Riadha ni kukimbia. Ah, ni mashindano.
Sisi tuko kwenye kujitolea zaidi. Na
Na mara kwa mara mnakuwa mnafanya hivi.
ya tunafanya mara kwa mara.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Salum Miraji Kizoka na kutoka klabu ya Twende Butiama.
Kizoka. Klabu ya Twende Butiama.
Twende Butiama na.
Hiyo imekaa safi. Na mzee hapo?
Mimi naitwa Gabriel Landa na mimi pia ni natoka Twende Butiama. Mimi ni mwenyekiti wa klabu na pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya msafara wa Twende Butiama. Kwa hiyo ni tunashukuru kama ulivyosema tunawezeshwa na TBC2 na tunashukuru sana Halifa anatupa support kubwa sana.
Tu. Sawa sawa.
Ndio.
Shona Alifu atakuwepo hapa sasa hivi, mzee wa kibajaji. Kwanza tupige story na nyinyi. Nyinyi mnataka kwenda Butiama kwa baskeli, eh?
Naam.
Ambapo mnaanza lini safari hiyo?
Kama ambavyo tumesema sisi ni klabu ya Twende Butiama. Neno lenyewe linajieleza, ni Twende Butiama. Tunakwenda Butiama. Na nafikiri kwa nchi hii ukishaongea neno Butiama moja kwa moja unaihusisha moja kwa moja na Nyerere. Nyerere alizaliwa Butiama. Kwa hiyo sisi tunakwenda Butiama maalum kwa ajili ya kumkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tunafahamu kwamba Nyerere alizaliwa Butiama, lakini alipofariki alizikwa Butiama. Kwa hiyo na tunakumbuka kabisa kila mwaka mwezi wa 10, Oktoba 14 huwa ni maadhimisho ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo sisi kama waendesha baskeli tuliamua kutumia hiyo siku kama njia mojawapo ya kumkumbuka. Kama mwenzangu alivyosema, sisi tunaendesha baiskeli kama hobi, tunaendesha kama tunasema mwendo polepole, kuendesha polepole, sio kuendesha kama mashindano. Kwa hiyo tunaendesha baiskeli mdogo mdogo mpaka tunafika Butiama. Kwa mwaka huu tutakuwa tunatimiza miaka 5 tangu tulipoanza. Tulianza mwaka 2018 na tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka yote. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutaondoka tarehe 2 ambayo ni Jumapili ijayo. Tutaanzia hapa Msasani pale kwa Mwalimu. Kwa hiyo tutaanzia nyumbani kwa Mwalimu na tutaenda kumaliza nyumbani kwa Mwalimu. Kwa hiyo tutatumia kama siku 13 jumla, kwa maana na tarehe 2 mpaka tarehe 14. Na tutapita katika mikoa kama 10, kuanzia Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Simiyu na mkoa wenyewe wa Mara. Kwa hiyo nani kwa baiskeli umbali kama wa kilomita 1500.
Maelezo yako ni kama umemaliza vile show hapa. Kama tumemaliza interview kwa mara ya kwanza kabisa, Nipe Tano imeisha mapema kabisa. Tuache ama tuendelee ndugu zangu?
Kwa Twende Butiama tuna mambo mengi.
Tuendelee. Tuna mambo mengi sana ya kuongea.
Hatuwezi kukosa mambo. Safi sana. Klabu hiyo ni sifu. Afu nitumie nafasi hii kuwapongeza. Kuna jamaa wanafuatilia sana Nipe Tano, wanataka kuanzisha klabu yao, wako Temeke Stereo pale kwa ajili ya kusapoti Gangana wakina Kazumari, tuko pamoja sana.
Sawa sawa.
Tuna mashabiki wengi sana. Nimemkumbuka shabiki mkubwa sana kule Marekani, Mzee Swaleh, asema tuko pamoja sana. Asante kwa wale wote ambao wanafuatilia kwenye namba ya simu hiyo hapo, naiona ya WhatsApp, special WhatsApp ambayo unaona kwenye screen, lakini huku radio tuna 0736260270. Nipo vile vile Instagram, Facebook na Twitter, Khalid Ali Ganga. Tufuatane na huko pia itakuwa vizuri sana. Usisahau kusubscribe Gangana Info Channel. Hawa ni wakimbiaji ama waendesha baskeli pole pole, Wanatoka Dar es Salaam kwenda Butiama Mara ndani ya siku kama 13 14 hivi, na huu ni mwaka wa 5 akifanya hivyo. Kumbukwe ni kifo cha baba wa taifa miaka 23 sasa. Nyinyi wenyewe mnamkumbuka vipi nyinyi Mwalimu Nyerere?
Baba wa Taifa, kumkumbuka Baba wa Taifa, Baba wa Taifa ana mambo mengi sana aliyofanyia nchi hii. Lakini kubwa hasa ambalo sisi tunalijua Watanzania wetu wengi ni kutuletea uhuru. Ndio kubwa ambalo wengi Watanzania ukiwauliza watakwambia alileta uhuru.
Alileta uhuru, chukua uhuru pa.
Lakini Baba wa Taifa ana mambo mengi sana kwenye nchi. Na ukianza kumchambua Baba wa Taifa kwenye hii nchi hautoweza kummaliza hata mwezi mmoja. Unaongelea habari vitu ambavyo vifanya Baba wa Taifa hautovimaliza.
Unaongelea tu. Yaani baba taifa sio kama jamaa alivyotaja muktasari wake. Baba taifa hapa Nipe Tano haitoshi. Mwaka mzima hapa unazungumzia falsafa, unazungumzia na maadili, uongozi,
Haitoshi kabisa.
Na
utu, unazungumzia kama mwananchi tu, unazungumzia pia mwanamichezo yule.
ndio.
Na yeye mwenyewe alikuwa anaendesha baskeli
Yes, yeah.
Sawa sawa.
kwenda Pugu, akiwa mwalimu pale.
Naam.
Je, mshafika Pugu pale?
Sana.
Tushafika sana tu.
Na wengi huwa wanasahau kwamba Nyerere naye amewahi kuendesha baiskeli toka Dar es Salaam mpaka Arusha.
Okay.
Aliendesha kwa hiyo sisi kama waendesha baiskeli tunaona kwamba ni njia mojawapo ya kukumbuka, na hilo jambo nafikiri wengi walikuwa hawalifahamu. Ya mpaka Arusha.
Kama aliendesha kutoka Dar kwenda Arusha.
Alikuwa anaenda kwenye mkutano. Kwa hiyo
Na yeye aliamua tu kipindi hiko kulikuwa kuna magari tu.
kulikuwa na magari, nafikiri kipindi hicho alikuwa anatumia Land Rover. Sasa anasema alikuwa na Land Rover moja kidogo ilikuwa, unajua Land Rover tena. Kwa hiyo sasa spana mkononi. Kwa hiyo anasema alivyotoka pale Magogoni, kipindi hicho tayari ameshakuwa kiongozi. Kwa hiyo anasema alivyokuwa anaondoka ile gari ilikataa kuwaka. Kwa hiyo akamwambia dereva, hebu nichukue baiskeli mimi utanikuta mbele wakati unarekebisha. Kwa hiyo akaondoka na baiskeli, amefika wanasema maeneo ya Bunju, dereva akawa amefika. Kwa hiyo akachukua baiskeli akapakia kwenye gari. Wanasema kabla hawajafika Bagamoyo, gari ikaharibika tena.
Du.
Kwa sababu anakwambia barabara zamani ya kwenda Arusha sio huku tulivyokuwa huku tunavyoenda Msata. Wanasema ilikuwa inapita Pangani, inapita, yani sio hii tunaopita.
Wanapita Sadani.
Sadani.
Nadhani ya.
Okay.
Ya, kwa hiyo wanasema
Na ambayo Sadani sasa hivi kuna mpango serikali
sawa sawa.
Yes, ya.
inajenga na pasua Tanga hiyo da barabara.
Sawa sawa. Ya, kwa hiyo walikuwa wanatoka hapo wanapita Tanga, wanapandisha Lushoto ndio wanashuka kuelekea Arusha. Kwa hiyo anasema alipofika hapo Bunju akapakia. Wameenda mbele kidogo gari ikaharibika. Akamwambia dereva, wewe endelea kupambana. Spare inabidi ije ifuatwe huku mjini, atafutwe fundi sui Magomeni huko. Yeye anapasua tu, akajifika zake Bagamoyo. Gari ndio ikafika. Amefika Bagamoyo amepakia tena, wanasema hawajafika katikati tena ikaharibika.
Katikati hapo.
Akamwambia bwana endelea kutengeneza. Kwa hiyo aliendelea hivyo hivyo mpaka wakafika nani Arusha. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba aliendesha mpaka Arusha. Kwa hiyo ya.
Mnakubaliana na hiyo story au tumepigwa kamba ndugu zangu?
Na hiyo
Hiyo ni kweli eh?
Ni kweli.
ni kweli kabisa. Na bahati nzuri imetoka kwenye chanzo ambacho ni cha uhakika.
Cha uhakika.
Hakika, ya.
Kwa sababu sidhani kama naamini Makongoro Nyerere anatuona, anatutazama sasa hivi na kutusikiliza.
Kama yeye ndo alipiga story hiyo.
Yeye ndio aliyepiga hiyo story.
Story, ya.
Na hiyo story wanaweza kuipata kwenye YouTube channel ya Twende Butiama. Ya, kwa hiyo wanaweza kusikiliza wenyewe kutoka kwenye chanzo ambacho ni cha uhakika.
Baskeli ni za aina gani mnazotumia sasa nyinyi? Maana baskeli la mikoa 10 upasue ndugu yangu.
Kwenye ya, lakini kwa sisi Twende Butiama na hasa especially msafara.
Naomba nikumbushe baskeli bana. Nilikuwa naenda shule. Kuna siku napata baskeli, siku sipati.
Yeah, ndio.
Kilimangwido kunaitwa kwa Pangani Tanga huko.
Yeah.
Yaani ni kilomita kama 6 ngapi tu hivi nafikiri zilikuwa.
Yeah.
Lakini baskeli bana pana mkononi bana. Fika sehemu inabidi ukokote tu.
Kabisa.
Pancha nini? Yaani inakuwa ovyo kabisa baskeli.
Yeah.
Nyinyi baskeli zenu zikoje?
Ya, kwenye msafara wa mwezi wa 10 huwa hatuna masharti magumu sana ya aina za baiskeli. Yaani kikubwa uwe na baiskeli ambayo ina service nzuri, ina uwezo wa kutembea kilomita 150 mpaka 200, basi tunaipokea. Kwa Kwa sababu Twende Butiama imejipambanua. Twende Butiama ni lidude likubwa sana, yani likubwa. Tuna huu msafara mwezi wa 10 na tuna ule wa Wekanuweke wa mwezi wa 4. Huu wa mwezi wa 10 tunaruhusu baiskeli za aina zote. Uwe na baiskeli ya kubebea wanasema madafu, uwe na baiskeli ya kimichezo ya kawaida, uwe na BMX.
Mkokoteni, baskeli ya miti.
Inategemea na wewe utakavyokuwa unaweza kuiendesha baiskeli yako. Kwa sababu uzuri wa msafara mwezi wa 10 tunajaribu kwenda na spidi ya mtu wa mwisho, hatuende na spidi ya mtu wa mwanzo. Kwa hiyo wewe ukija tutaenda na spidi yako kwako wewe. Japo kuna baadhi ya maeneo kidogo huwa tunajaribu kuangalia mtu wa mwisho, kama changamoto inakuwa tunaweza kumsogeza kidogo, at least tusimwache mbali.
Unachana.
Lakini huwa hatuachani sana kwa mwezi wa 10 kwa sababu naam.
Sasa hakuna gari hivi la ziada la pembeni yoyote atakayepata ajali ama nini nini ikitokea purukushani?
Service ya magari ipo. Service ipo. Yaani tuna gari ambayo inatusafishia njia pale mbele na kuna gari ambayo inakuwa nyuma kwa ajili ya emergency yote ikitokea kwa waendesha baiskeli.
Kwa hiyo ukichoka unaruhusiwa kupakiza baskeli yako gari kubwa.
Ya, ukichoka unaruhusiwa kupakia, japokuwa tulio wengi 100% ya watu wanaoshiriki Twende Butiama huwa hawapendi kabisa kupakia. Yaani unakuta mtu yani hataki kabisa, inaweza kama baiskeli imeharibika yuko tayari asubiri itengenezwe aendelee kuendesha. Yaani wanakwambia kupakia ni kuna ile baada ya kufika kwenye point jioni kuna yale mazungumzo, unajua mnapokuwa wengi kunakuwa na utani utani na nini. Kwa hiyo ile umepakiwa nini, watu ile kitu ina mtu inamuumiza sana.
Inauma.
Kwa hiyo yani huwa hawatukubali kabisa kupakia yani.
Mnalala maeneo ya miji ama mnalala porini? Popote jua likukuchwa likizama ndo hapo hapo linakuta.
Kwa huu msafara wa mwezi wa 10 tuna vituo vikuu ambavyo ni sehemu zenye miji. Tuna kwa mfano siku ya kwanza tunalala Msata, siku ya pili tunalala Dumila, siku ya tatu tunalala Dodoma Nyerere Square pale, siku ya nne tutakuwa Itigi, siku ya tano Tabora, na mwaka huu tutakuwa Tabora Boys tumekaribishwa. Siku ya sita tutakuwa Shinyanga, pia huwa tunapata mapokezi mazuri pale Shinyanga. Siku ya saba tutakuwa Mwanza. Mwanza pia huwa tunalala sehemu ambazo ni mjini, hatukai nje ya miji.
Msosi upo jioni hiyo mkifika?
Twende Butiama sisi kwanza kabisa kitu ambacho
Na mnaenda na msosi wenu ama mnakuta kwenye vituo huko nguna ishapigwa?
tutakuwa kukitambua kwenye huu msafara Twende Butiama ni msafara wa wewe mshiriki kujitolea kwa 100%.
Du.
Yaani wewe baiskeli ya kwako, upepo wa kwako, na pia gharama zingine zote kuhusu kula, kulala ni juu ya kwako.
Baskeli yako ina maana. Upepo wako, maana hakuna mafuta kule.
Ndio tunasema tunamwenzi baba wa taifa kwa vitendo.
Sasa amesema Twende Butiama ni club lidude likubwa. Kwa nini mnawaacha watu wahangaike hivyo?
Hapana, yani Twende Butiama kama Twende Butiama yenyewe washiriki wake yani ndio idadi kubwa ni watu ambao wanaweza kuweka kidogo kidogo, kama unavyojua baba wa taifa kwenye kutuletea uhuru alipata shida yani ukipata story, nafikiri Tabora Boys kuna story kubwa sana kuhusu baba wa taifa.
Mdogo mdogo, mikutano mikutano mara kwa mara, taratibu taratibu. Na Tabora kuna historia kubwa ya taifa hili.
Na mkisikia story ya baba wa taifa jinsi ambavyo alihangaika kutuletea uhuru, utaamini kabisa sisi tunachokifuata ni kidogo sana. Yaani hatuwezi kufikia hata 5% ya kile ambacho baba taifa alifanya. Kwa hiyo kwa kufuata yale, sisi washiriki wenyewe huwa tunajitolea kuanzia baiskeli zetu, mavazi yetu, kula kwetu na kulala kwetu. Na mara nyingi huwa tunapenda wengi wanaoshiriki msafara wetu wawe wanalala kwenye tent. Wewe ukiwa unaweza kulala kwenye hoteli ni wewe, lakini mara nyingi huwa tunapenda tulale pamoja kwenye matenti. Naam, naam.
Da, sasa umekumbusha Tabora na historia ya taifa hili. Nafikiri mkutano wa mwisho kura tatu unaitwa huo,
Ya kura tatu ya.
Yes, naam.
mkubwa huo ulitokea pale.
Yeah.
Kwa hiyo uhuru wa Tanzania kiasi kubwa nguvu zake ilitokea kule Tabora.
Tabora, naam.
Sasa
Mnatakiwa mlale hata siku mbili pale, mjifunze mengi pale Tabora yenyewe.
Yeah. Yeah, tuko kwenye ratiba yetu nafikiri ukiangalia
talala siku mbili.
Tabora bwana, yani ikiwezekana hata ili taifa hata kuwa kuna bajeti maalum kwa ajili tu ya Tabora, yani kwa ajili ya ule mji nini, mkoa ule.
tuna siku mbili pale Tabora. Naam, naam. Ni kweli kabisa.
Mkoa una historia kubwa sana Tabora.
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Washiriki wangapi?
Labda ni kwenye washiriki, kama ambavyo nimesema ni msafara wa siku hizo 13. Kwa hiyo washiriki wanategemeana na nafasi zao.
Kwa hiyo mtu yote anaweza kashiriki.
Mtu yeyote anaweza kushiriki na hatuna kwamba labda tuna idadi kamili kwamba hawa ndio wameishia hapo.
Kwa hiyo hata sio mwanachama wa klabu yenu anaruhusiwa.
Mwaka
Anaruhusiwa.
na sisi klabu kama klabu hatuna wanachama. Tuna wale tunasema wale kama viongozi ambao kwa ajili ya kuratibu, lakini mtu yeyote anaruhusiwa kushiriki kwenye msafara.
Kwa hiyo hamna.
Si lazima awe na kadi ya wanachama au awe mwanachama. Kwanza sisi hatuna wanachama, tuna washiriki. Kwa hiyo tulivyoanza mwanzoni tulianza na watu wachache sana, walikuwa hawafiki 10. Mwaka uliofuata tulipata watu kama 30 40. Mwaka uliofuata 2020 kama 60. Mwaka jana tumeingia Butiama kama 110. Mpaka sasa hivi tunavyoongea waliojiandikisha kwa ajili ya mwaka huu wako karibia 117. Kwa hiyo namba inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba pamoja na kwamba namba inaweza kuongezeka au kupungua, lakini inategemea na nafasi za watu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na kurudi ni staili hiyo hiyo ama kurudi kila mtu kivyake sasa?
Kurudi inabidi unarudi kwa staili yako, lakini tunashauri watu wapande mabasi kwa sababu safari ni ndefu. Kama afya yako ni mbovu kidogo unaweza ukarudi hapa na homa homa.
Umechoka nini? Tetemeka miguu.
Ya, kwa hiyo
Kusimama uwezi kama mlevi.
lakini tangu tumeanza hatujapata hizo changamoto kwamba watu wakirudi kwamba wanapata madhara kama hayo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kusema ukimaliza ile safari unakuwa uko fiti sana kiafya.
Kiafya.
Kwa sababu ni kama unafanya mazoezi hizo siku zote na ni mazoezi mazito, kilomita 150. Kuna eneo la Itigi Tabora ni kilomita 220 na zote zinaisha. Kwa hiyo ni na kutoka Dumila mpaka Dodoma ni kilomita 200 na zinaisha.
Parefu pale.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi umbali unavyokuwa mrefu. Sasa ndio maana tumesema tunakwenda pamoja. Kilomita 200 hata kama unaenda mwendo mdogo wa spidi 20 ni masaa 10 tu umemaliza. Kwa hiyo ndio maana tunasema kila mtu anaweza. Cha msingi awe na stamina ya kutosha. Hatuwezi tukasema mtu yeyote hajawahi kuendesha baskeli au hajaendesha baskeli zaidi ya miezi 3 akashiriki. Kweli safari inaweza ikawa ngumu.
Lakini njia ya huko hii, hiyo njia naona hakuna milima mingi.
Hakuna milima. Changamoto ni siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Basi baada ya huko kuna changamoto tu ya pale Salanda. Wengi wanafahamu Salanda kidogo, Sukamahela. Pale kidogo ndio kuna mlima mkali, lakini ukishafika Manyoni kule hakuna mlima tena, ni kuteleza tu.
Mateleza tu.
Fika Manyoni kwenda Tabora unateleza tu,
Na hizi changamoto za siku ya kwanza sababu mwili haujakaa.
haujakaa sawa, na kuna vilima vya hapa na pale.
Hakuna watu wanaoishi njiani, ngoja nirudi mimi.
Kuishia kama nilivyosema inategemeana na nafasi ya mtu. Kuna wengine wamepanga kwamba mimi nitaendesha baiskeli kutoka hapa mpaka Msata, ndio mwisho wangu, ataishia hapo na anageuka. Kuna mwingine anasema mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo naishia Dodoma. Lakini kuna mwingine anaanzia Dodoma anasema mimi naenda mpaka Butiama. Kuna mwingine anasema naendesha Dodoma mpaka Tabora, anageuka. Kwa hiyo wapo wa design hiyo, lakini kuna wengine wanaoanza hapa moja kwa moja mpaka
Katikati hamna wanyama wakali hivi nini?
kwa hii njia tunayopita hakuna. Ukiangalia kutoka hapa Bagamoyo, Msata, Chalinze, Morogoro, Dumila, Dodoma, ni mijusi tu labda na panya ambayo haina madhara.
Labda mijusi tu. Na mara nyingi trip moja hiyo kwenda kituo hadi kituo haizidi kwenye saa 1 saa 2.
Hapana. Ndio maana nimetoa tu hiyo kwa mfano kilomita 200 ukienda hata spidi 20 ni spidi ndogo sana.
Saa 10.
Maana yake ni masaa 10. Ukichanganya masaa mawili ya kupumzika njiani, kwa sababu hatuendi tu mpaka mwisho. Kuna sehemu tunasimama kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya chai na kadhalika. Kwa hiyo ukijumlisha zile kusimama simama inaweza ikawa ni masaa 2, kwamba baada mpaka saa 12 haturuhusu watu kuendesha usiku.
Inaweza kaa saa 12 tu hivi zime. Sawa sawa.
Ya
Lakini turudi tena kwenye jambo lile la klabu hii.
Naam.
Inaonekana hakuna, yani inaonekana mnajiokota okota tu huko ili mradi kanyaga twende. Kwa nini hii sio klabu ambao watu wanachama wanajiunganisha, wengine wanajichanga, ama hata kama sio kujichanga inaandikwa ma proposal nini, ili mradi hii safari isiwe mtu kujitegemea hiyo asilimia zote, at least baskeli ziwepo hivi pengine, ama na chakula kiwepo. Hiyo ni mwaka wa 5 bado mnaungaunga ndugu zangu. Nyerere huyu kweli ataona nchi bado maskini kiasi hicho, eh?
Ya, hilo tuliliona na
Takuwa mumfariji.
hilo tumeliona kama kamati ya maandalizi.
Tuliliangalia kwa mapana yake. Unajua lengo si tu kuendesha baiskeli. Lengo mtu afeel, yani ujisikie hasa kuwa kweli alichokifanya baba taifa na mimi kama Mtanzania naweza kukifanya. Ndio sababu tumesema kila mshiriki ni lazima ajigharamie. Lakini hatukatai kama kuna wafadhili mbalimbali wanaweza kusema jamani, katika safari yenu mimi sitoweza kuendesha baiskeli lakini nawapeni maji ya kunywa. Mimi sitoweza kuendesha baiskeli. Yes.
Labda hatujaelewana kidogo.
Naam.
Najua lengo lako kwamba hata ile struggle unavyotafuta baskeli ni sawa sawa Nyerere alivyokuwa anapambana kutengeneza vitaasisi nini nini, kukutanisha watu katika kupambania kuhakikisha tunafanikiwa kitu fulani, kutembea sijui kwenda wapi, Magomeni, kupelekwa Kariakoo nini, kuombewa nini, vitu vyote hivyo, hiyo ufeel.
Naam. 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 Naam.
Lakini tumeshatoka huko kwa sababu tumeshapata uhuru, tuenjoy matunda. Kufili ni fili ule mwendo, yale mazoezi, lakini sitaki tena kuniambia baskeli nitafute mwenyewe, ikiharibika nijue mwenyewe, kula nitafute.
Ndio labda kidogo hapo nilikuwa sijaeleza kwa undani.
Jamani.
Unajua sawa,
Yani klabu iwe na uwezo wa vitu vingine, mimi nibaki naendesha tu hii ninavyoumia hii. Nyerere ndo aliumia. Yaani nisiwaze vitu vingine tena jamani.
tatizo kubwa la kuwa klabu ikiweza kujiendesha, hautopata wale watu ambao tunawahitaji kwenye klabu. Leo hii klabu kwa mfano ikiwa na uwezo wa kumanage labda watu 50, kuwa tunaweza wakala, wakalala, wakanywa. Naamini hata sasa hivi tumeshafikia watu 100 labda resi 17 leo. Tunaweza kupata hata watu 400. Kwa mtu ambaye anakuja, anakula, analala. Hata watu 400 sasa hivi tunavyoongea unaweza ukawapata. Lakini ili kusudi tuwapate washiriki hasa wenye moyo, ni lazima kwanza mtu aje mwenyewe, yani kwa moyo wake kuwa nita.
Kwa hiyo nyinyi kwa kifupi mnakubaliana na hiyo hali ilivyo, wenyewe mmelizika. Maana kama ni issue hizo, hiyo klabu ni kubwa, jina ni kubwa.
Ya labda kuongezea ya
Kuna watu wanadhamini vimarathoni tu hapa vya ajabu ajabu, vi content vyao vya ovyo tu kabisa, lakini makampuni makubwa nini, ama mmehangaika hawajali, wanawadharau kama wanavyotudharau.
labda niongezee hapo ni kwamba kwanza kabisa klabu imesajiliwa na BMT, inatambulika, na pia kama alivyosema mwenzangu kwamba lengo ni kujitolea. Ndio maana tuna kauli mbiu yetu tunasema kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Sisi hiyo ndio kauli mbiu yetu. Sasa ndani ya klabu ya Twende Butiama tuna mwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Kuna mambo kadhaa ambayo tunayafanya. Hatukatai ufadhili na tunapokea, hata hivi tunavyosema tunapokea ufadhili, na tunashukuru hata TBC wamekuwa wakitufadhili matangazo tangu tulipoanza. Ndani ya klabu tuna kauli mbiu tofauti. Tuna mambo, kwa mfano tunasema Nyerere wengi tunafahamu alikuwa na ile filosofi ya kupambana na maadui watatu wa maendeleo: ujinga, umaskini na maradhi.
Maradhi.
Kwa hiyo tunasema katika wale watu ambao wako tayari kutusapoti, basi wasapoti hizi initiative ambazo tunazifanya. Kwa mfano, tunachangisha madawati kwa ajili ya kupambana na ujinga. Kwa hiyo Ganga na ukija na ufadhili tunasema tunashukuru, lakini tunakwenda kununua madawati ambayo tutayapeleka kwenye shule fulani.
Yeah.
Kwa mfano
Sasa ndio inabidi hivyo hivyo mnavyofanya ndio mnajiongeza, mnakuza dhana zaidi, kiacha mbali tu kwenda huko.
sawa sawa. Yes. Kwa mfano mwaka jana tuliweza kupata madawati 157 tukaweza kuyapeleka kwenye shule tatu. Mwaka huu tuna madawati kadhaa. Hivi ninavyoongea tayari tushachagua shule tatu ambazo siku ya kwanza tutagawa madawati shule ya msingi Msata, siku ya pili tutagawa shule ya msingi Mafisa iko Morogoro, na shule zingine ambazo tutaendelea kwenye msafara. Kwa hiyo tunachosema kujitolea ipo,
Hivi Morogoro kuna Mafisa? Okay, maana huko ndani Kilindi pia ipo Mafisa, kuna Mafisa.
iko hapa Msamvu, maeneo ya Msamvu. Kwa hiyo tunachohitaji ufadhili ni ufadhili wa kuweza kufanikisha hizo shughuli ambazo tunazifanya tukiwa huko njiani. Kwa mfano, ufadhili wa vitu vingine tunapokea maji. Anatokea Ganga anasema bwana, najua mnapata shida sana, mimi nina maji haya, nisaidie. Hatuwezi kukataa, tunapokea maji tunawapa washiriki, lakini sio kwamba kimeandikwa kitabuni kwamba mtu atakayeshiriki mwaka huu atakunywa maji bure au atakula. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hata humo njiani wanatokea watu wanasema Dina mimi nitawapatia. Tuna mzee wetu pale Dodoma, Sipe Cafeteria. Yeye aishasema miaka yote mtakao kuwa mnapita Dodoma, unapiga msosi safi.
Mkienda mnatulia mnapiga msosi. Kwa hiyo ile safari ya Morogoro kwenda Dodoma pana nguvu fulani kwa msosi. Hebu nitaje tena huyo mzee.
Nawahi msosi kwa Sipe Cafeteria, anaitwa mzee Masimo.
Mzee Masimo unatisha.
Masimo popote ulipo ya.
Big up kwako mzee Masimo.
Ya. Kwa hiyo ni kama vile
Tu.
TBC2 wamesema jamani, sisi tunajitolea kwa ajili ya kuwapa airtime ili tuweze kupeleka hizi habari ziwafikie wananchi.
Ujumbe huo. No.
Hatusingekataa, japokuwa tumesema tuna mwenzi kwa vitendo kwamba hatuhitaji kutumia tupate pesa kutoka mahali yani chochote tutakachokipata kiweze kufanikisha kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni upande wa kupambana na adui ujinga. Lakini pia tunajaribu kuibua hisia mbalimbali zinazohusiana na baba wa taifa. Nimefurahi kwamba unafahamu historia kama hiyo ya karata tatu, kula tatu sole. Lakini pia tunajua Nyerere, tunaposema mwalimu, wengi hawajui huo walimu wake alianzia wapi. Alianzia Tabora. Tunapoongelea elimu, baada ya kutoka kusoma Misenge ambayo iko Musoma, shule iliyofuata ilikuwa ni Tabora. Kwa hiyo ina maana elimu yake aliyoipata alipatia Tabora. Akaenda Makerere. Alipomaliza Makerere akarudi kufundisha St. Mary's ambayo siku hizi inaitwa Mihayo. Kwa hiyo Tabora ina historia kubwa. Sasa sisi kama msafara tunajaribu kuibua vitu kama hivyo. Tukifika Mwanza, wengi tunajua wakati wa harakati za Nyerere alipata tabu nyingi sana. Kuna mahali hata alikuwa anatishiwa kuuawa. Sasa kuna maeneo ambayo kuna nyumba alizokuwa akienda kufichama. Mwaka huu washiriki waje wakazione hizo nyumba. Alikuwa akiona huku kumetibuka, anakimbia anaenda kujificha kwa hiyo.
Alikuwa anakimbia kwa kifupi. Kumbe kujificha inaruhusiwa tangu zamani.
Inaruhusiwa.
Yeah.
Jamani, sasa mimi nikikimbia mnaniambia nyinyi vipi?
Bwana.
Ajali, hatari.
Yeah.
Hii kwa faida ya nchi.
Kwa ajili ya, kwa faida ya nchi ya.
Ndio,
Kwa hiyo katika hilo tunaposema kwamba of
Na nchi inaanzia nafsi.
Naam.
course ya
Kwa hiyo hata nikijiokoa mimi sasa nitaishi wapi?
ya kwa hiyo tunaposema kwamba tuna mwenzi baba wa taifa kwa vitendo, ndio kwa namna hiyo kwamba tuumie walau kidogo na sisi
Bana sasa sasa kuja kugundua kumbe ulikuwa hujamaliza. Bana, Sony mkaa hapo kidogo. Sony wewe kutoka TBC2 mzee wa kibajaji. Si ndio? Kwanza kibajaji kinaenda lini na lini?
Yeah. Of course kila siku za Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku, marudio Jumapili saa 12:30 jioni, pia Ijumaa saa 9 kamili mchana.
TBC2 imefadhili vipi? Lakini TBC1 vile vile, TBC FM vile vile.
ya
TBC2 inafadhili vipi? Mtakuwa mnarusha msafara hiyo wanavyoendesha mwanzo mwisho.
Of course tutarusha matangazo hayo moja kwa moja kutoka mkoa husika mara kadhaa ambavyo tutaweza, lakini mara nyingi tutakuwa tukirekodi alafu tunatuma inaruka kila mkoa unapofika.
Kwa hiyo baadhi njiani zile kidogo wanapokimbia wakifika kwa mzee Dodoma pale
Of course zile clip zinaruka, kuna muda
na kibajaji
fulani mnaonyesha.
tunaruka na kibajaji changu tutakuwa na landa hapa, tunazunguka kila mkoa tunaofika,
atakuja na kibajaji
Na kibajaji.
aidha Morogoro, Dodoma. Kibajaji mimi baiskeli naweka kwenye gari nikifika mkoa fulani, nazunguka na bajaji.
Wewe una baskeli?
Baada ya bajaji tunaanza safari ya kwenda mkoa unaofuata, nachukua baiskeli yangu kama kawaida, tunaondoka.
Wewe unaweza kuendesha baskeli wewe?
Vibaya mno, hatari.
Kweli?
Hapa nyewe tumetoka
Baskeli ina gia ngapi? Baskeli ina gia ngapi?
Inategemea sasa na baiskeli, kama gari mawili
Ina matairi mangapi baskeli? Ya wapi na wapi?
la mbele na nyuma.
Sio kushoto kulia.
La kushoto na kulia la pili.
Hapana.
Ina breki?
Na breki nayo.
Mafuta yanaingizwa wapi baskeli?
Baiskeli haitumii mafuta.
Inatumia nini?
Oili.
Baiskeli oil.
Lakini zipo ambazo zinatumia
Nimemkamata huyu
Of course sasa hivi zipo
mafuta siku hizi. Ya, zipo.
Upepo ama ni nini?
baiskeli. Yaani inatumia upepo
Inatumia upepo.
kwenye matairi.
kivipi?
Kwenye matairi.
Kuna baiskeli, kuna matairi ambayo hayatumii upepo, ni yanakuwa ni tubeless.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umeendesha leo
Niko vizuri, naendesha bajaji, baiskeli, vitu vyote unavyovijua mimi naendesha sasa hivi.
bajaji, unaendesha unaendeshwa wewe? Wewe bajaji unakaa nyuma kule unapiga story na wasanii wako.
Oh, naendesha bajaji. Yeah, man, yeah, man.
Kwa hiyo utakuwa TBC2 inaonyesha hiyo live.
So of course kwa matukio yote ambayo yataanza rasmi tarehe 2 siku ya Jumapili mwezi wa 10, Tukuanzia pale Msasani kwa Mwalimu Nyerere mpaka tarehe 14 tunafika Butiama. Unatakiwa tu uangalie TBC2 of course, sometimes TBC1, baadhi ya vipindi tutakuwa tuna chopping na chopping na radio of course. Kama ni petano sometimes tunapiga simu kuelezea tuko sehemu fulani bwana, hapa tuko sehemu Dodoma tunapiga nyama nyingi, si unajua
Yes, bana tupo hapa.
Yeah.
zile. So unatakiwa ukae karibu na TBC2 kwa of course hicho huko ndo niko naelekea TBC2.
Watu wanaipata vipi TBC2?
Kwa wanaotumia kisembuzi cha Star Times dishi tunapatikana kupitia channel 446. Wanaotumia antena channel namba 102. Continental wapo pia wadau wanaotumia Continental, tunapatikana pia channel namba 10. Hivyo visimbuzi vingine coming soon.
Vile vidude vya Instagram nini nini?
Tupo unaweza kutufuata pia katika mitandao yetu ya kijamii at TBC2 online huko Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau pia YouTube tunapatikana hivyo. So kwa dunia imehamia kiganjani of course, sasa hivi pia unaweza kutembelea website ya www.tbc.go.tz/tbc2 ukapata update zote zinazoendelea njiani huko. So tunakukaribisha pia tufuate sasa hivi, unaweza kushika simu yako tu follow TBC2 online kote.
Nyerere wakati anakufa ulikuwa ushazaliwa?
Nilikuwa na miaka fulani mitatu.
Kumbe dogo tu.
Yeah.
Lakini mengi nimemsoma, mengi of course nimeyasoma. Najua aliyofanya of course kwenye taifa hili. So kikubwa lazima tumkumbuke kwa kila siku, na sio tu siku ya yeye kufariki ama siku ya yeye kuzikwa, tunatakiwa tumkumbuke kwa maisha yetu ya kila siku. Unajua zile, yani kichwani kwamba bila baba wa taifa tungekuwaje, taifa lingekuwaje. So hivyo
Bana pamoja bana Shona live.
haina noma, tuko pamoja.
Unyama wa Kambale. Unyama ni mwingi.
Yeah.
Sema Nyerere angekuwepo ili neno unyama ni mwingi angelipigia place. Haiwezekani. Unyama ni mwingi ni nini? Ingekuwa ni shida hapa mzee. Wewe tulie mzee, ndio unyamwezi huo. Unyamwezi. Hapa ni Tabora eh?
Mboka mani.
Sema bwana, tunamkumbuka sana. Hicho mnachokifanya mimi niwapongeze sana.
Asante.
Asante sana.
Yes, Mwalimu Nyerere anakumbukwa sana kusema kweli.
Asante sana.
Yaani na si Tanzania peke yake, Afrika nzima, dunia hii yote inamkumbuka mwamba yule.
Nashukuru.
Sasa ndo mwamba mwenyewe na ameacha misingi mizuri hiyo ya uongozi, lakini watu wanajifunza. Sasa tumalize malize hapa. Yule kuna wanawake pia, maana kuna dada mmoja anaitwa Zawadi Mwambi alikuwa anakuja hapa mara kwa mara kuzungumza na anapenda yeye, naye pia si yupo kwenye memba yeye, ni memba
Tuna watu wa aina tofauti. Tuna watoto, tuna wanawake, tuna wazee, tuna vijana.
hadi watoto.
Kwa hiyo kwa wanawake tuna Zawadi na wenzake, wapo wengi tu ambao wanashiriki. Lakini pia tuna wazee wenye umri mkubwa, kama mimi sinaona tayari ishaanza hii.
Wewe sio kama nywele tu zimebadilika rangi.
Uzee umo.
Ah.
Wakati Nyerere anadai uhuru tulikuwa tunazunguka naye yale maeneo fulani yale.
Kweli? Kweli?
Nilikuwa na joke tu kidogo.
Ah, mchungaji.
Lakini nilikuwepo wakati kabla Nyerere hajafariki nilikuwepo.
Ah, okay.
Kwa hiyo wapo wazee wa miaka 70, miaka 60 wapo. Lakini wapo vijana kama kina Shoni hawa. Wapo vijana ambao wamezaliwa Nyerere hayupo. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa Watanzania wote na tuna kutoka katika race tofauti. Tuna wenye asili ya kutoka nchi zingine na wengine wa hapa hapa. Kwa hiyo tunajaribu wote kukutana kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo kwa ajili ya kuweza kumwenzi.
Sawa. Klabu yenu nyinyi hamna kwa mitandao ya kijamii?
Ipo. Tuna tovuti ya twendebutiama.com, lakini tunapatikana YouTube, Twende Butiama, tupo Instagram Twende Butiama, tuko Twitter Twende Butiama, tuko Facebook Twende Butiama.
Nenda mtihani. Safi.
Kwa hiyo tunapatikana kila mahali.
Sasa ikumbukwe tarehe 14 ndio kifo chake, inakumbukwa hivyo mwezi wa Oktoba, na huu utakuwa ni mwaka 23, na siku hiyo pia mwenge ndio unakuwa unahitimishwa, unazimwa.
Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa, tunashukuru sana bwana, kila la heri. Na mimi
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
nitakuja huko.
Karibu
Na
Karibu sana.
sana.
mimi nitakuwa natembea tu kwa mguu.
Sawa.
Karibu.
Alafu mtanikuta mbele.
Sawa.
Utaona maajabu yangu.
Karibu sana. Yeah, safi sana. Karibu.
Sawa sawa.
Pamoja sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.